Kwani mlishindwaje? Hiyo ndo ilikuwa kauli ya mashabiki wa Yanga wakiwauliza wenzao wa Simba, ukiwa ni muda mfupi tu baada ya kumalizika kwa mechi yao dhidi ya TP Mazembe, ukiwa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kwenye uwanja wa Mkapa. Yanga walitoa kauli hiyo baada ya kushinda kibabe mchezo wao huo kwa mabao 3-1, zikiwa zimepita siku chache tu tangu walipopoteza mechi yao ya kwanza mbele ya US Monastir ya Morocco. Yanga walikuwa wanacheza mechi hiyo ikiwa ni siku moja tu tangu watani zao Simba walambe kichapo cha mabao 3-0 mbele ya Raja Casablanca uwanjani hapo, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara chini ya kocha wao mkuu Nasreddine Nabi walimaliza mechi hiyo mapema baada ya kupata mabao yao ndani ya dakika 20 za kipindi cha kwanza, ambapo kasi yao ilianza dakika ya 6 kupitia kwa striker Mzambia Kennedy Musonda, akiwa ni ingizo jipya ndani ya Yanga, akipachika bao hilo kwa kifua akitumia pasi ya Djuma Shabani ambaye alipiga faulo. Ikiwa ni dakika 4 zimepita, Mazembe wakiwa wanajitafuta waweke mzani sawa. Nyundo ya pili iliongezewa dakika ya 10 kupitia kwa kiungo Mudathir Yahaya. Yahaya ni ingizo jipya ndani ya Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo, hivyo mabao yote ya kipindi cha kwanza yalifungwa na maingizo mapya, ambao hata pasi ya bao ya pili ilitoka kwa Musonda, kisha winga Tuisila Kisinda akapigilia msumari wa mwisho dakika ya 90 akitumia vema pasi ya Fiston Mayele. Umakini kidogo uliofanya Yanga wakwame kupata bao la 4 kupitia kwa Musonda baada ya mabeki wa TP Mazembe kuokoa hatari hiyo. Shukrani kwa kipa namba 1 wa Yanga Djigui Diarra, wengi wanapenda kumuita Mdaka Mishale, ambaye aliokoa hatari kwenye lango lake ikiwa ni ile dakika ya 5, 15, 19, 21 na 45 ndani ya kipindi cha kwanza. Yanga iliweza kutengeneza milioni 15 ikiwa ni ahadi ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu kuwa kila bao litakalofungwa atanunua kwa M5. Inakuwa timu ya kwanza kusepa na mkwanja wa mama baada ya watani zao wa jadi juzi kushindwa kufurukuta kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika walipopoteza kwa kutunguliwa mabao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca.